Mimea, lakini pia huwa nimekuwa na interest kubwa ya kufanya natural product. Katika siku hizi za karibuni kumekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu mmea huu ambao unasemekana huko Madagascar. Lakini mmea huu mimi binafsi nilifanyia utafiti mwaka 2014 wakati nikifanya shahada yangu ya PhD, na nilifanikiwa kuupeleka nchini Canada, katika chuo kikuu cha Saskatchewan kwenye shule ya famasia na kuweza kuutafiti kwa undani. Kwa tafiti ambazo nilizifanya hapa Tanzania, niliweza kufanya utafiti na mkoa wa Kilimanjaro na Arusha na sehemu za Upare. Sasa mmea huu kwa Kichaga wanauita mombo. Ukienda sehemu za Old Moshi na Kibosho watakwambia unaitwa ikingi, lakini kule sehemu za Marangu wanaita ihombo au mombo. Sasa mmea huu kwa lugha ya kitaalamu unaitwa Tetradenia riparia. Katika utafiti ambao niliweza kufanya, kwanza nilikuja kuliangalia, je, mtawanyiko wake katika bara la Afrika uko sehemu gani? Nikagundua kwamba mmea huu ni kweli uko Madagascar, lakini pia mmea huu upo nchi nyingi zikiwepo Zimbabwe, zikiwepo sehemu za Malawi, Ethiopia na Eritrea, lakini Tanzania upo kwa wingi. Katika kukusanya sampuli mbalimbali za huu mmea, nikagundua pia kwamba huu mmea upo sehemu za Mufindi, Iringa, na sampuli yake ipo. Mmea huu pia uko Arumeru. Mmea huu pia upo sehemu za Meru na Arumeru tena. Na pia huu mmea unapatikana Mbeya, katika sehemu za Mbeya, wilaya ya Mbeya, na pia baadhi ya sehemu za Serengeti huu mmea upo. Sasa katika utafiti wangu ambao niliufanya, ambao niliuandikisha katika pepa hii ambayo imetoka kwenye European Journal of Medicine, niligundua kwamba kwa kutumia mashine hii aina ya HPLC inaweza ikakusaidia kugawa, kujua ni aina gani za dawa mbalimbali zilizopo katika mmea huu. Na katika kuendelea kufanya utafiti katika maabara ya kimicrobiolojia, nikagundua kwamba mmea huu unaweza ukatibu magonjwa ya bakteria, lakini pia magonjwa aina ya virus na pia magonjwa yanayotokana na fungus kama jamii za Candida ambazo zinaweza zikashambulia. Sasa kwa wakati ule nafanya utafiti, ugonjwa huu ambao unasemekana kwa sasa ulikuwa haujakuwepo. Kwa hiyo ni kwa kuangalia kwamba ni kiasi gani cha zile dawa ambazo zimetokana na huu mmea zinapokuwa effective katika kuwa control bacteria au fungus au baadhi ya virus, na kuona kwamba kama iliweza kufanya vile, je, katika ugonjwa mpya ambao unasemekana sasa upo wa COVID-19, je, kwa kutumia baadhi ya viambata ama lifu vitokanavyo na mmea huu vinaweza vikawa na effect ile ile, na hiyo inaweza ikafanyika kwa kuanza kwanza kuhakikisha tunatoa vile viini vya dawa kwa kutumia aina hii ya mashine ambayo ina uwezo wa kuchambua, na baada ya kuchambua tukaweza Nyingine ya mashine ambayo itatuambia kwamba hiki ni kitu gani, na kwa kufanya utafiti wa zaidi kuanza kujaribia sasa katika viini tofauti tofauti ambavyo vinaleta magonjwa. Huu haukufanyika mwaka huu tu, na katika kuendelea kufanya utafiti nilirudia tena baadhi ya sehemu na nikaweza kufanya andiko lingine mwaka 2016 katika journal nyingine ambayo inaitwa International Journal of Biology ya Canada. Na katika kurudia baadhi ya tafiti katika mmea huu niligundua kwamba kumbe mmea huu unaweza ukaua aina nyingi za bakteria zikiwepo zile za Bacillus, Staphylococcus na Enterococcus, lakini pia aina ya fungus kama Aspergillus na Candida ambazo huwa zina usumbufu sana katika ngozi. Sasa tukirudi katika matumizi ya asili, kwa sababu pia nilifanya utafiti na makabila, nikagundua kwamba kwa mfano kwa makabila kama ya huku kaskazini, kwa Wamasai, kwa Wachaga, mmea huu walikuwa wanauchukua, wanautwanga kidogo, alafu wanafunga kwenye jani la mgomba. Ukishafunga vizuri kwenye jani la mgomba, wanaweka kwenye majivu. Kule kwenye majivu inapata joto la kiasi, kwa sababu sasa katika utamaduni huwezi kusema temperature ngapi, lakini inapata joto ambalo sasa baada ya hapo, kama ni mama anaweza akatwanga kwenye kilo kidogo, akakamua yale maji, alafu akachukua na asali akachanganya. Kama amekutwa na kikohozi anakunywa kama vile unavyokunywa dawa ya syrup ya dukani, na matokeo yake huwa inalainisha kikohozi baada ya muda mfupi. Pia katika matumizi ya kawaida ya kijamii utakuta makabila kama Wamasai na Wachaga wakichinja mbuzi au ng'ombe huwa wanachanganya hii dawa kwenye ile supu, na mara nyingi zoezi hili utakuta linafanyika kipindi kile cha baridi, na mtu akinywa hii dawa kwanza inasaidia kuongeza myeyuko wa chakula, lakini pia kama alikuwa na vitu kama vikohozi kidogo kidogo huwa kinaisha. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mmea huu umeanza kutumika siku nyingi sana duniani, na literature yake ipo maandiko mengi yakiwepo ambayo mimi mwenyewe nimefanya utafiti na kuandika. Hata pale ambapo nilitumia dawa za dukani, hii dawa yangu ilikuwa na uwezo, hii dawa inayotokana na jani hili la Tetradenia riparia Ihombo ilikuwa na uwezo wa kumeng'enya wale wadudu kwa kiwango kwa kiwango kikubwa kuliko hata ile antibiotic ambayo ni standard. Kwa mfano hapa utakuta kwamba hapa nilitumia gentamicin kama control, lakini hii dawa yangu iliweza ikawa na effect kubwa kuliko hata hiyo gentamicin ya dukani kwa baadhi ya bakteria ambao nilifanyia majaribio. Mwelekeo wa sasa, jinsi kulivyokuwa na taharuki kubwa kuhusu huu ugonjwa wa corona, mwito ambao nautoa kwa jamii ya Watanzania, kwa sababu TPRI ni kituo mahiri ambacho kina kitengo cha taifa cha kutambua na kuhifadhi sampuli za mimea, hasa kuitambua. Ningetoa wito hasa kwa vijana, ukipita mjini utakuta watu wanauza dawa, wanasema hizi za kujifukiza, hizi ni za nini. Ningetoa wito kama mtu anapata idea kama ya kusema hili jani linatumika kwa kazi fulani, ni vizuri afike TPRI kwenye kitengo cha taifa cha kuangalia sampuli za mimea ili kupata jina sahihi, ambalo jina hilo la sahihi la kisayansi litakuwa na taarifa ambazo zimeshafanyiwa utafiti na watu mbalimbali, kwa sababu maandiko yapo Ili mtu atumie mmea sahihi kwa matumizi sahihi, kwa sababu baadhi ya mimea unawezekana ikawa ina sumu, baadhi ya mimea inafanana. Wakati mtu anatafuta mmea kama huu ambao wanaita ni wa Madagascar, lakini huko Tanzania huu Tetradenia riparia, akifika aambiwe kwamba kweli ndio huu na sio mwingine, kwa sababu mimea ina tabia ya kufanana sana. Kwa hiyo ningetoa rai kwa wale ambao wanapenda kutumia hizi dawa za asili, ni vizuri ukaja kwa wataalamu kujiridhisha ili kuweza kujua kwamba je, kweli mmea huu unaoambiwa ni huu. Na kwa sababu kila kabila ina namna yake ya kuita, huwa inaleta mchanganyiko sana. Lakini majina yetu ya kisayansi ni yako standard. Kwa hiyo utakapoambiwa na ukaliona, na bahati nzuri siku hizi kuna kompyuta zina picha na literature ya kutosha. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kujua kwamba unatumia mmea sahihi kwa kazi maalum.
Kitengo cha hifadhi ya sampuli kavu za mimea kiko chini ya Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu au Tropical Pesticide Research Institute kama mojawapo ya vitengo vyake. Na kazi kubwa ya kitengo hiki ni kuorodhesha mimea yote ya Tanzania na kufanya utafiti juu ya bioanuwai ya mimea yote ya Tanzania. Na katika kuorodhesha ni pamoja na kuchukua taarifa zote zinazohusiana na mmea halisi. Mimea, nikisema mimea maana yake ni mimea yote, na utambuzi unaofanyika ni kwamba mimea inakuwa na majina ambayo inasaidia kutambua na kubadilishana taarifa zake kimataifa, na kila mmea unakuwa na ukoo wake, unakuwa na majina yake mawili kama ambavyo binadamu anakuwa na majina mawili au matatu, jina la ukoo na jina lake halisi na jina la baba yake. Ndivyo mimea ilivyo, ina majina yake ambayo haya majina ya kisayansi inasaidia katika kubadilishana taarifa kidunia, kwa sababu mimea kama mimea ina majina ya kiasili, kila kabila inakuwa na majina yake. Hata Kiswahili kuna majina ya Kiswahili ambayo ni Waswahili tu ndio wanaojua. Kwa mfano huu mmea hapa ambao tuna sampuli yake, wa Haya wanaita kashwagara, Wamasai wanaita manyinyi kwa, lakini jina la kisayansi linaitwa Ocimum gratissima. Sasa yale majina ya kilugha hayasaidii katika ulimwengu wa kisayansi au haitasaidia sana kujua huu mmea kama ulishafanyiwa tafiti au la. Sisi tukisha kuwa na hili jina la kisayansi kama huu hapa unaitwa Ocimum gratissima, tunaweza kwenda kuangalia tafiti zilizofanyika duniani kote na kutoa ushauri kwamba huu mmea kweli ulishafanyiwa utafiti na kuhakikishwa kwamba unaweza ukatumika kwa matumizi ya binadamu au la. Sasa hivi watu wengi wanataja mimea ya kujifukiza mingi tu, jifukize hiki, jifukize hiki, jifukize hiki. Tunatoa wito kama taasisi inayohusika na utambuzi wa mimea kwamba tafadhali leteni hiyo mimea, leteni sampuli ya mimea hiyo, tuwasaidie kutambua. TPRI ina uwezo mkubwa wa kusaidia kujua huu mmea ni sumu au sio sumu, una madhara kiafya au hauna madhara kiafya. Kwa hiyo watu wasijichukulie tu kwamba kila mmea ukitamkwa wanaenda kuuchuma. Na mtu anaweza kuuchuma akifikiri anauchuma mmea wenyewe halisi, lakini kumbe anauchuma mmea ambao sio. Chukua sampuli ya mmea huo, au hata ukipiga picha, siku hizi unaweza ukatuma hata picha kwa WhatsApp, ukatuma kwenye taasisi, alafu ukasaidiwa tukautambua kwa majina ya kisayansi, tukaangalia kwenye vitabu kama ulishafanyiwa utafiti husika, halafu tukatoa ushauri kwamba unaweza ukatumika au la. Na umuhimu wake mkubwa wa kutambua haya majina wa kubatiza mimea kwa majina ya kisayansi ndio kama hivyo kubadilishana taarifa, lakini pia kufanya utafiti zaidi na kujua matumizi yake halisi. Mimea mingi imefanyiwa utafiti Na matumizi yameandikwa kwenye vitabu na watafiti wanaendelea kutafiti matumizi mbalimbali ya mimea. Hiyo itawezekana tu kujua kwamba huu mmea umefanyiwa utafiti pale ambapo majina ya kisayansi yamewekwa kwenye mmea ule husika. Sasa hivi kuna suala la watu kutamka na kutangaza kwamba mmea fulani unatumika kutibu ugonjwa huu wa corona ambao sasa hivi uko duniani ni tishio kubwa. Sasa kama kila kabila litataja mmea wake kwa lugha yao, sasa hapo ndipo Watanzania au watu kwa ujumla wanapochanganyikiwa. Lakini taasisi ya TPRI kupitia kitengo chake cha hifadhi ya sampuli kavu za mimea ina uwezo wa kuwafanya watu wazungumze lugha moja. Wanaposema ni mmea fulani, labda wakisema kwa mfano mmea huu hapa, Wahaya wana jina lake, wanaoita kashwagara. Wamasai watasema manyinyikwa. Wachaga pia wataita jina lao tofauti. Sasa mwisho wa siku tukiwa na jina la kisayansi ambao sisi tumeyatambua na tumebandika pamoja na sampuli yake, inatusaidia kuzungumza lugha moja. Hatutamuelewa Mchaga wala Mhaya akitamka. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wanaposikia tu mmea wasiuchume na kuutumia, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza wakatumia mimea ambayo hata sio hiyo ambayo imetamkwa. Kwa hiyo sisi tuna uwezo, tunatoa ushauri wa kusema huu mmea kweli ndio huo uliotamkwa na Wahaya, ndio huo uliotamkwa na Wachaga, kwa sababu tutauona, tutachukua zile sampuli na kuzitambua kisayansi na kuangalia kama ndio wenyewe kweli unaotamkwa, na kwenye tafiti zilizofanyika ni kweli huu mmea ulionekana kuwa na dawa, ulionekana kwamba umetumika kiasili na watu fulani, kwa hiyo watu wanaweza wakatumia. Lakini tukitumia tu bila kuhakikisha kwamba huu ndio mmea unaotamkwa, pengine tunaweza tukatumia mimea ambayo sio. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi waje TPRI, waje na sampuli zile, sampuli ya mmea ambao wanafikiri kwamba unaweza ukatumika, ili tumsaidie kutambua na kumshauri kwamba kupitia vitabu, kupitia tafiti zilizofanyika, ni kweli mmea ulishatumika kwa kazi hiyo. Huu ni ule mmea ambao niliwaonyesha sampuli kavu kule kwenye hifadhi, na nikasema Wahaya wanaita kashwagara, Wamasai wanaita rumanyinyikwa. Hapa tumeuotesha kwenye bustani yetu ya mimea, bustani ya taasisi ya TPRI ya mimea, ambapo tunahifadhi baadhi ya mimea ile ambayo inatumika sana, wananchi wanatumia sana kwa dawa na matumizi mengine. Tunahifadhi ikiwa hai, ili hata kama ikitokea la kutokea ikapotea huko kwenye asili yake maporini, tunakuwa nayo kwenye bustani yetu tukiwa tumehifadhi katika uhalisia wake.